Imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Sasa neno pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Imani inayozungumziwa si ya kusema hivi naamini Mungu yupo. Ni imani inayoleta matokeo. Matokeo yanaletwa na nani? Na Mungu. So unayo imani inayompendeza? Unayo imani ambayo inampendeza yeye? Yaani unayo imani inayomfanya afanye matokeo. So kama hujawahi kumuita Mungu akafanya jambo lolote, wewe una imani. Una Mungu wa nadharia, una logos. Hauna nini? Hauna rema. Hivyo ile andiko, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana yake ni kwamba kama imani yako haikupi matokeo, hujampendeza Mungu bado. Yaani maana yake Mungu hajadhihirika bado kwenye maisha yako. So ni matokeo ndio yanamtafsiri Mungu wako. Ungejuaje habari za Danieli kama asingetiwa kwenye tanuru la kwenye tundu la simba? Ungejuaje habari za uwezo wa Mungu wa Meshaki Shadrach? Ungezijuaje kama asingetiwa kwenye tanuru la moto? So ni matokeo ya imani yako ndio yanamtafsiri Mungu wako. Kama hauna matokeo yoyote, bado mjui Mungu. Pasipo imani haiwezekani kupendeza Mungu. Kwa lugha nyepesi, pasipo shuhuda zinazotokana na huyo Mungu uliyemwamini, haiwezekani kumpendeza Mungu. So tunampendeza Mungu sio kwa utakatifu pekee. Tunampendeza Mungu kwa aina ya matokeo tunayoyaleta kwa watu kutoka kwa Mungu wetu. Kama hauna matokeo, huwezi, hupaswi. Yaani wakikaa watu wanaomuelezea Mungu wao na uwezo wao na uwezo wake, wanapokaa vikao kumwelezea Mungu na uwezo wake, kama wewe hauna matokeo kwenye hicho kikao, jibu hili swali, narudia. Wakikaa watu wanaomuelezea Mungu wao kwenye kikao fulani, kama wewe hauna matokeo kwenye hicho kikao, usihudhurie, kwa sababu hicho kikao kinahitaji useme wewe na Mungu experience zenu ni zipi. Experience yako na Mungu ni ipi? Encounters yako na Mungu ni ipi? Unamwelezeje Mungu wako? Unaelezea nini hapa Bablai? Matokeo. Unaelewa? Ni matokeo mamlai. Kuna bablai na kuna mamlai. Umeelewa hiyo? Bablai ni baba, mamlai mama. So nikisema unamwelezea nini Mungu wako bablai, nakuuliza wewe baba, una uwezo kumwelezea nini Mungu wako? Mimi namjua Mungu. Ehe, safi. Unamjua Mungu. Tuelezee experience yako na yeye. Bwana Mungu aligawanya bahari ya Shamu. Utaambiwa kaa kimya. Kaa kimya, huna cha kueleza kuhusu Mungu. Si ndio? Si ndio brother? Ukianza kusema nalisoma, unaambiwa bro, tafadhali kaa kimya. Kwa sababu akiitwa Paulo hatasema matendo. Atasema nilipokuwa baharini naliwaambia huko mbele chombo kitayumba, na kweli kiliyumba. Lakini mimi nikawaambia kwa sababu mimi nipo tutakuwa salama, na tukawa salama. Tuelezee. Unajua nilipokuwa kwenye maombi ghafla neno la Bwana likanishukia. Hiyo ni nini? Ni rema. Si ndio? Hapo utasikilizwa. Ghafla neno la Bwana likanishukia. Ni rema hiyo, utasikilizwa. Mambo ya kusema kwenye Wakorinto utaambiwa hiyo tuachie sasa, hiyo waachie watu wengine. Waelezee Wakorinto yao. Haikuhusu hiyo mzee. Si ndio? Si ndio? Nimeeleza shuhuda hapa. Siku moja nilienda garage na gari. Nimefika nimepaki gari, fulani ananiambia rudishe nyuma. Gari nakata kurudi nyuma. Kuchekiwa haina mkanda unaofanya gari itembee. Nilikuwa na bwana Sheng nimeonyesha na mpaka na message fundi akielezea hilo tukio. Fundi akaniambia umefikaje hapa? Na mimi namwambia mimi mwenyewe sijui, nachojua nimefika hapa. Prophet, haiwezekani gari ije hapa na haina mkanda. Ingekuwa ni mkanda wa betri tungesema gari charge inatembea. Huu ni mkanda unaofua mwendo, unaozungusha injini, alafu injini igusana na gearbox ndio gari iende. Gari haiwezi kwenda bila mkanda. Sina taarifa. Basi tuangalie labda kutoka pale nje mpaka hapa umekatikia njiani hapa. Tuna trace. Hakuna. Naelezaje hilo tukio? Sina. Siku moja niko na mama nabii, tukaenda tu Dar es Salaam. Traffic akatukamata, anataka kutupa fine kwenye makosa ambayo sio ya kwetu. Nikamwambia basi yako haitatoa mkanda, haitatoa mkeka wa fine, haitatoa. Sio nini, nikamwambia Vela Rosa Veria. Kaongea na lugha yangu pale. Ta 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 wapi? Ta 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 wapi? Akapiga simu kitu cha mbele. Ananiambia hii mashine imesumbua. Watu chukua ya fande mwingine hapa. Chukua mashine ya fande mwingine. Ta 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 wapi? Nendeni zenu huko mtakamatwa mbele. Kufika mbele si ni mwendo ni huu tu. Si ndio? Hata kama ni wewe unaelezaje hilo tukio? Haiwezekani kuelezea. Si ndio? Tukaondoka.
Kaishia hapo. Hana haja kukaa kinyonge. Unamjua Mungu wako ndio, tembea. Unakaje kinyonge? Wewe unasubiri mpaka miaka, unasubiri mpaka birika litibuliwe, utachelewa. Omba upate nini? Rema. Rema inakutoa kwenye mkwamo. Oh. Hizo ni shuhuda. Si ndio? Siku nyingine niko na Asheri, tunapiga story usiku wa manane. Kijana huyu hapa anaweza akatestify. Nikamwambia tuna uwezo wa kuamuru hela ziingie kwenye account, tukazimiliki. Ah, mzee inawezekanaje hivi? Nikamwambia ngoja, si tuko hapa mimi na wewe. Sijachat na mtu, siongea na mtu wewe. Si uko hapa na mimi. Tuko humu. Kashika simu zangu, baba, katika jina la Yesu. Kuna miamala inapita hapa sasa hii. Kuna miamala mingi inapita hapa ya Tigo Pesa, ya M-Pesa, ya Airtel Money inapita hapa. Na grab muamala wote tu wa kiasi chochote uingie kwenye simu yangu. Sio kwa ajili yangu. Dogo tu ashuhudie ama vitu ajue hapo. Asishinde kusikia mashuhuda. Baada ya muda wa maana from afar ikaingia, dogo akashika viatu namna hii. Ah, mtumishi, nimemwogopa Mungu. Rema. Karudie sasa na wewe. Nilimsikia prophet. Imani uliyosikia haikusaidii, inakujengea shauku tu. Imani uliyosikia, yani shuhuda za watu hazikusaidii, zinakujengea. Chenye kuzaa matokeo ni kile ulichokisikia wewe. Bwana alinena na Musa akamwambia, ipige bahari ya Shamu itagawanyika. Nani alisikia? Wewe nenda kapige sasa maskini na fimbo yako. Uko pale pale. Ila ukisikia kauze mayai, bablai, utauza mayai na utajenga. Umeelewa vizuri? Kwa sababu umefanyaje? Umesikia wewe. Imani ni nini sasa? Nishakueleza mwanzoni. Okay, nakupa kwenye lugha ya kawaida. Waebrania 11:1. Basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni uthibitisho wa mambo yasiyoonekana. Yaani kama ulikuwa unajua maana imani, si ushajua. Ni kuwa na nini? So kama una uhakika, imani yako haipo. Nina uhakika Mungu ananiponya. Nina? Hivi unajua maana uhakika? Yaani sina hata chembe ya nini? Ya mashaka. Sina hata chembe ya nini? Ya hofu. Nina uhakika. So imani ni kuwa na hakika. Je, una uhakika na unachokiamini? Mimi nina uhakika mwaka huu lazima nipige hatua fulani. Nina uhakika. Lakini hatuoni chochote. Ulichonacho ni nini? Kwa lugha nyepesi ambayo Zion wananipa sahihi ni kwamba umeenda dukani ukapewa risiti ila mzigo hujapewa. Ni ngumu eh? Haya, ngoja niongee na wataalamu wanaelewa. Unaweza kwenda dukani ukaambia hivi, jamani, nitakuja kuchukua mzigo wa milioni 10. Si ndio? Ukalipa milioni 10 ukapewa nini? Risiti. Ila mzigo hujafanyaje? So unatembea huko nje kwa ujasiri wote, kinachokupa kiburi ni nini? Risiti peke yake. So imani ni nini? Ni kuwa na hakika. Hakika ni nini? Sema ni risiti wewe. Uko wapi? Imani ni kuwa na hakika. So hakika yako ni risiti. So nina uhakika Mungu atafanya. Ile nina uhakika Mungu atafanya ni blueprint ya ulichokiamini, ni receipt ya ulichokiamini. Imani ni nini? Ni kuwa na hakika ina mambo yatarajiwayo. Umetarajia nini? Ulichokitarajia unakipa nini? Imani yako. Na hii imani yako ndio risiti pekee itakayokuweka mjini. So mimi Dennis, ujasiri nilionao, kiburi nilichonacho, majivuno nilionayo, huwezi amini. Sio degree nilionayo, sio gari nilionayo, sio nyumba nilionayo, sio chochote nilichonacho, vyote havina maana kwangu. Chenye maana kwangu ni kitu kimoja tu, namjua Mungu. Hicho tu. So ujasiri wangu wote ni mmoja tu, najua pa kukimbilia nikikabwa, nikibanwa, nikiwa kwenye kona, najua pa kwenda. Sina mtu kumpigia kwenye system yoyote, ila najua kuna goti mahali nikipiga mbingu zinaitika. Huo ndio ujasiri pekee nilionao. So ninao hakika na yeye kwa sababu kuna namna namjua. Na kinachokufanya uzidi kutamani kuwa naye ni shuhuda za awali. Okay. Ushuhuda wa jana wa yale aliyoyatenda ni ujasiri wa ya kesho ambao natarajia leo. Kama jana alinivusha pale, nina uhakika na kesho atanivusha. Kama hajawahi kukuvusha mahali, hii uhakika wa kesho unaipatia wapi bablai? Kwenye logos. Ana, unaelewa? Kama hajawahi kutendea wewe, ila kuna habari umesikia za wengine waliotendewa. So ujasiri wako wewe katika kufanikiwa unaupata kupitia shuhuda za wengine. Si kwa kutendea wewe unasema kama alinivusha pale, ana uwezo kunivusha na hapa. Crazy faith. Haya. Imani inayoachilia matokeo ya kimbinguni. Tunaanzia hapa.
Matokeo ya kimbinguni hayatokani na nguvu za mwili, bali na mwitikio wa Mungu kwa imani. Narudia, matokeo ya mbinguni, kwa sababu kumbuka imani ni fedha inayotumika kununua vitu vya kimungu, si ndio? So matokeo ya kimbinguni hayatokani na nguvu za mwili, bali ni mwitikio wa Mungu kwa imani. Twende Marko 5:34 haraka haraka tumalizie hapo. 34. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Angalia point hapa. Akamwambia, binti, imani yako. Hajasema upako wangu umekuponya, hajasema nguvu zangu zimekuponya. So imani kama imani ina uwezo wa kutimiza jambo lenyewe bila wewe kuhusika. Na ndio maana Mungu hata akiwa amelala miujiza inatendeka, ingawa Mungu halali. Tena inashumu tu. Kwa sababu mfumo Mungu aliouweka ni imani. Imani si ni fedha? Si unayo? Kwani jamani niulize swali moja, ukienda kutoa la benki usiku wa manane hazitoki? Kwenye ATM pale hazitoki. Lakini benki imefanyaje? Imefungwa. Si ndio? M-Pesa ukituma pesa saa 9 za usiku haiendi. Ingawa mwenye M-Pesa yake muda huo huenda amefanyaje? Amelala. So ni mfumo.